Ebana, na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi ke India, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Siku ya leo nataka kuongelelea jamaa ambaye anajulikana kama Mohammed Bajaber. Sasa huyu ni mshambuliaji wa timu ya Harambee Stars na ni vile vile jamaa ambaye aliwajibika pakubwa kuhakikisha kuwa klabu yake ambayo ilikuwa inajulikana kama Police FC imeutua ubingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Sasa huyu ni jamaa ambaye wengi walikuwa wanatarajia ya kuwa angeonyesha udambu wake uwanjani pale ambapo Kenya itakuwa inashiriki katika mchuano wa CHAN, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Bajaber hajaonekana katika kikosi cha Harambee Stars kambini. Inaonekana kuwa mambo ni kama yameenda mafinko, kwa maana duru za kuaminika zinasema kuwa Bajaber ni kama amejiunga rasmi na Simba Sports Club kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na unajua ya kuwa CHAN ni mchuano ambao unahusisha wachezaji wa ndani kwa ndani. Sasa inamaanisha kuwa Bajaber hawezi kuhusishwa katika kikosi cha Harambee Stars na ni kikosi cha Benni McCarthy, kikosi ambacho kitahakikisha kuwa Kenya ama taifa la Kenya limewakilishwa katika huu mchuano wa CHAN. Sasa Mohammed Bajaber ni kama rasmi amejiunga na klabu ya Simba Sports. Sasa Simba Sports inafaa wasafiri waelekee nchini Cairo for pre-season, na ndio kwa maana ameamua akawacha uzalendo nyuma na akatafuta ubwabwa, kwa maana wanasema kuwa hawezi kula uzalendo ushibe. Hawezi kula uzalendo ushibe, lakini ukitumia ubwabwa bana utashiba zaidi. Sasa I think hiyo ndio imepelekea Bajaber kuamua ya kuwa bana uzalendo niweke nyuma, kwa maana kuna wale ambao walikuwa wanasema kuwa Bajaber angesubiri hadi season ishe, sasa ndio aamie aingie katika klabu ya Simba Sports Club nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inaonekana kuwa kandarasi yake ilikuwa tight, na ndio kwa maana akaamua sasa kuchagua moja, kwa maana huo anasema kuwa chagua moja, kusuka au kunyoa, kuzika au kusafirisha, lakini yeye ni kama amechagua kusuka, kwa maana sasa rasmi yeye ni mchezaji wa Simba Sports Club nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua hali hii ni kama imemvuruga kocha mkuu wa taifa la Kenya, timu ya Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, kwa maana ile hali ya Bajaber kuenda kuna vile imemvuruga kwa njia moja au nyingine, kwa maana ile hali ya kutengeneza kikosi alafu unajihisi ama unapata kuwa mchezaji amepata majeraha ama achezi, inaweza mvuruga kocha mkuu. Kwa hiyo najua kuna zile pembejeo ambazo Benni McCarthy kuweka kuhakikisha kuwa mambo yatakuwa sawa zaidi katika safu ya ushambuliaji kikosi cha Harambee Stars. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.